Katoa alafu imetuathiri nini? Leo Darling wanatupa hela. Sasa inatuathiri nini? Kwani hao wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu, sisi tena waambieni waseme sana. Aya, kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha Zai. Si huyu uliko naye. Si maneno tu. Haya maneno tu. Maneno wanasema Waswahili hata kwenye nini hapo? Kwenye kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia. Utawazuia wanadamu kusema. Sasa wewe unadhani baadhi yao wanafurahia hivi? Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya? Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku. Kwa hiyo unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii. Hajawahi. Tena hii nataka waandishi muwe very clear. Mimi na experience sana kwenye social media. Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni. Hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brand ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora. Yaani aichukue Darling na kampuni yoyote anayoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake. Watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya, watu wa marketing hawa wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi.